Wanafunzi wa vyuo vikuu wamekutana leo hii katika tamasha litakalofanyika katika fukwe za bahari Msasani kwa lengo la kuwakutanisha na kuwashirikisha katika michezo mbalimbali. Mratibu wa tamasha hilo amesema nia ni kuangalia vipaji vya wanafunzi hao na kuviendeleza, huku meneja mauzo mkoa wa kinywaji cha Bavaria ambaye Emmanuel Minja, ambao ni wadhamini wa tamasha hilo, amesema ni nafasi pekee kwa waandaaji kufanya matamasha sehemu mbalimbali hapa nchini ili kutambua vipaji vya wanafunzi.
Kuibua vipaji vya vijana walioko vyuoni ili tuweze kuwaendeleza, na baada ya kumaliza vyuo isiwe tu wakaenda kutegemea ajira rasmi kutoka serikalini, waende katika jamii waweze kujiajiri wao binafsi kupitia vipaji mbalimbali ambavyo sisi leo tumepanga kuweza kuviibua kutoka kwao.
Zamini tamasha hili kwanza, wao walikuwa wamedili kwa ajili ya vyuo vikuu, lakini sisi kama Bavaria hatudili na vyuo vikuu peke yake. Sisi tunaifikia jamii yote kwa ujumla. Ukiangalia kwa vinywaji vyetu havijawatenga watu. Anaweza akanywa mtoto ambaye hanywi pombe pia kinywaji anapata, na anayekunywa pombe pia anapata. Hii tutaangalia jinsi kadri siku zinavyozidi kwenda tutaendelea kufanya nao kazi, kwa sababu lengo la wao wanadili na matamasha ambayo yanadili kwenye beach. Kwa hiyo labda tunaweza tukatoka hapa tukasikia labda tuko Mwanza, labda tukaenda tena mkoa mwingine.
Hilo linaendelea hivi sasa katika fukwe za bahari huko katika fukwe ambazo ziko Msasani. Mtazamaji wa TBC, tamati habari za michezo na burudani kesho katika kipindi cha Jambo.